Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Diamond na Zuchu.
Nikajua nishuti peke yako, maana Maslahi Queen ndo zao washuti wenyewe. Mabwana zao wanawalipia washuti. Sasa tunakuangalia hapa.
Ah, danga langu lazima nikuposti.
Mwaishuti mwenyewe.
Ah, lazima.
Maka kaa pembeni kwanza sionekane kama labda atakutokea. Lakini kama Mungu kumweka mdhamini. Nipo hapa. Mambo jamani.
Danga hilo, danga lina gubu eh.
Amkawe kuzushi kama sponsor. Naona
Masponsa wote wana gubu, lakini Simba umezidi.
Huyu hapa anasema maskini shogangu, kwa sababu kwamba jamani, Zuchu akijaribu sauti ya Wema Sepetu, mara ghafla anatoa sauti ya radi kama ya Rapcha. Anasema hafai kujibebisha bwana, anafaa kuchambana. Haya bwana, so hapa anasema eti hafai kujibebisha bwana, anafaa kuchambana. Huyu akaja akasema kwani mahusiano yenu mlionayo yananoga? Anasema tabia ya bwana yako ukiijua inatosha, ya wengine waachie wao. Anasema kila mtu apambane na mpenzi wake, kwani alona bwana mkamilifu ni nani? Watu wote tuna mabwana hawa hawa ambao wanachiti kila siku. Huyu akaja akasema kanapenda kujikuna kazuchu. Huyu akaja akasema kwamba hili penzi bwana du, tumelikataa kama taifa, halivutii kabisa. Huyu akasema pia kwamba uongo mtupu, hakuna mapenzi hapo. Kwa sababu kwamba usikute mawigi kwa Ankoti ananunua mwenyewe Zuchu, alafu anajifanya amenunuliwa na Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema hata issue ya Zuchu kununuliwa nywele na Diamond, huyu hapa anahisi kwamba labda oga anajinunulia mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa yupi ni danga? Huyu akaja akasema imagine kama unawachukia hawa watu alafu kila muda unaona video zao. Anasema kwamba what a nice time to be alive. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani, hakuna bwana mwenye tabia nzuri, wote ni hawa hawa. Zuchu, enjoy your moment. Akasema pia kwamba ila haya ndo mapenzi jamani. Huyu akaja akasema penzi limepoa mpaka tumelichoka. Akasema kwamba hili penzi halijakaa kistaa kabisa, yani limekaa Kiswahili Swahili sana siku hizi penzi anasema kwamba siku hili penzi litavunjika, nitafanya sherehe mpaka nakumbuka Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari se. So hapa anasema eti siku hili penzi litavunjika, basi atafanya sherehe. Huyu akaja akasema kwamba mwe uhusiano limepooza kama kiporo. Huyu akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz bwana ana weza kuigiza sana ise huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ya kwenu yanayovutia yako wapi? Huyu akaja akasema kwamba raha tupu jamani, kwa sababu kwamba Zuchu wechezeo ukimaliza kwenda, Rita na Diamond Platnumz hawaachani kisa ujinga. Anasema anasemaje huyu? Anasema wa kila tukio unachukua video, hilo lishamba lizuchu. So huyu hapa anasema eti Zuchu wechezeo ukimaliza kwenda, Rita na Diamond Platnumz hawaachani kisa ujinga wako wa kila tukio kuchukua video. Anasema hilo lishamba. Diamond na Zuchu ndio kapo inayoongelewa sana Tanzania yote. Kwa sababu kwamba ni wivu tu wewe kwamba anasema ni wivu tu. Anasema wako wapi mabwana wenye tabia nzuri? Mabwana wote ni wa hivi hivi. Huyu akaja akasema Simba ndiye, kwamba Simba ndio umsonye hivyo, kwamba anasema Simba ndo umsonye hivyo, okay. Huyu akaja akasema kamesahau kama kalikimbiwa kwenye mahali ya isee. Kwa hiyo ni story alitoa Mange Kimambi, akadai kwamba Diamond Platnumz alimkimbia Zuchu siku ya mahali.
Yani alitangaza kwamba bwana anapeleka mahali na vitu kama hivyo, na akaandaa sasa kule familia ya Khadija Kopa ikawa imejiandaa kwa ajili ya kupokea mahali na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku jamaa bwana, kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba aliishia mitini, hakuonekana. Kitu ambacho ilikuwa ni aibu kwa sababu tayari wageni wameshafika kwamba mahali inaletwa, familia ukoo umeshakusanyika, mahali inaletwa. Zuchu yuko pale anajua leo mahali inaletwa, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akakimbia, hakuonekana kwenye mahali, kitu ambacho kiukweli Mange Kimambi anasema Zuchu bado anaendelea kuwa na mwanaume kama huyo ambaye alimkimbia siku ya mahali. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema wambea wanaumia sana juu ya hili penzi, kwa sababu kwamba kapo akishaikataa dada wa taifa sio kapo tena hiyo. Huyu akaja akasema kwamba husida mtasubiri sana, Zanzibari hatoki fala. Huyu akaja akasema pia kwamba mwache wivu nyau nyie, kwa sababu kwamba punguzeni wivu jamani, tofauti na hapo mtakufa mkifuatilia maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba haya mapenzi kama hayanogi, leteni ya kwenu yanayonoga. Huyu akaja akasema kwamba kapo yangu pendwa ninaoipenda muda wote, kwa kama emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kutwa kwenda snap ya Zuchu. Jamani watu mtakufa kwa pressure. Huyu akaja akasema kwamba watu watakufa na kiroho papo. Huyu akaja akasema umeona, yani watakufa wengi sana mwaka huu kwa sababu ya Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba ila Mondi ni lizuri. Huyu akaja akasema kwamba yani hayanogi jamani. Huyu akaja akasema kwamba waacheni jamani na hubalao. Kwa sababu kwamba sponsor anaongea huyu, sponsor anaongea huyu. Kwa sababu kwamba kwani wewe wako yuko wapi? Kwa sababu kwamba what are they saying? Kwa sababu kwamba Diamond akiongea kama hajaacha vyote kwamba Diamond akiongea kama hujaacha vyote ukamsikiliza utachelewa. Anaongea kwa madoido sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kapo ya Jux bwana ndo inanoga, wengine wote ni kama wanaforce tu. Huyu akaja akasema kwamba yananoga bwana, raha ya mapenzi mtaniane. Huyu akaja akasema hayo mapenzi ni fake, ni kiki. Anasema kwamba ajifunze kwa Davido, Burna Boy na Wizkid, hawana kiki za kijinga kama Diamond Platnumz. Mziki hauhitaji kiki za kijinga, mziki unahitaji promo, unajipromote wenyewe. Anasema God Design, Jux bila kiki na tuzo zote zinachukuliwa. Anasema all the way from Ghana.